Zaidi ya kuwa ukubwa wa ECOWAS uko hatarini, Mali, Burkina Faso na Niger kujiondoa kutoka jumuiya ya kikanda kutasababisha kuibuka kwa muungano mpya wa Sahel ambao unaweza kuwa na athari kubwa kwa Afrika ya Magharibi. Hilo lilikuwa linatarajiwa kutokea kwa jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika ya Magharibi ECOWAS tangu Januari 28, wakati serikali ya kijeshi ya Mali, Burkina Faso na Niger zilipotangaza kujiondoa kutoka jumuiya hiyo. Misukosuko yanayotarajiwa kutokea kufuatia kuundwa kwa muungano utakaoenda sambamba na nchi za Sahel yaonekana kufanikiwa, huku kukiwa na uwezekano wa kutibua misingi ECOWAS na kuwa na athari kubwa kwa utulivu wa kikanda. Shirikisho hilo jipya si tu kuhusu kundi la washirika waanzilishi wa jumuiya hiyo ya kikanda iliyoanzishwa mwaka 1975 kujitoa nje kwa hamaki. Uhusiano kati ya ECOWAS na nchi tatu za Afrika ya Magharibi zinazotawaliwa na wanajeshi ulidorola mwaka jana baada ya rais aliyeng'olewa madarakani wa Niger Mohamed Bazoum kupinduliwa katika mapinduzi ya kijeshi yaliyoongozwa na Jenerali Abdurrahman. Mara tu ya mapinduzi, ECOWAS iliwekea Niger vikwazo na kuonya kuhusu uwezekano wa kuingilia kijeshi ikiwa serikali iliyochaguliwa ya kiraia haitarejeshwa. Viongozi wa kijeshi wa Mali na Burkina Faso ambao pia walikuwa wananyakua mamlaka kupitia mapinduzi ya kijeshi walikuwa wepesi kusaidia utawala wa kijeshi wa wenzao nchini Niger. Kwa pamoja, nchi hizo tatu zilishutumu Ufaransa kwa kutumia ECOWAS kuwashambulia. Kufikia mwanzoni mwa 2024 walikuwa wameamua kujiondoa kutoka kwa jumuiya hiyo yenye umri wa miaka 49 hivi sasa. ECOWAS ilijaribu kuzima mgogoro huo kwa kuondoa vikwazo iliyokuwa imeiwekea Niger na kujaribu kuzishawishi nchi hizo tatu zilizojitenga kurudi kwenye jumuiya hiyo. Mnamo Julai 7, wakati viongozi hao wa kikanda walipokutana kwenye makao makuu yake huko Abuja nchini Nigeria kwa ajili ya mkutano wa 65 wa jumuiya hiyo, kulifahamika sababu ya kutokuwepo kwa Niger, Mali na Burkina Faso baada ya kutoa tangazo lao la pamoja siku iliyotangulia la mkataba wa kuanzisha muungano wao. Omar Toure, rais wa tume ya ECOWAS, alionyesha kusikitishwa baada ya kukataa kwa Mali, Burkina Faso na Niger kujiunga tena kwa jumuiya hiyo. Sio kwamba yeye au mtu mwingine yeyote anaweza kutarajia vinginevyo, kwa kuzingatia hali ya kutoridhika kwa nchi hizo tatu tangu mwaka jana. Wakati viongozi wa muungano wa Sahel wakionyesha hatua yao kama hatua iliyochukuliwa kwa maslahi ya watu wao, baadhi ya wachambuzi wanafikiri tofauti sana. Msimamizi wa kijeshi wa Burkina Faso Ibrahim Traore alisema hatua alizochukua yeye na wakuu wenzake wa kijeshi zitaweka msingi wa uhuru na ukweli, amani na maendeleo endelevu kwa nchi zao. Kanda ya AES ina uwezo mkubwa wa asili ambao kama utatumiwa ipasavyo utawahakikishia mustakabali bora kwa watu wa Niger, Mali na Burkina Faso, alisema Traore. Hata hivyo, baadhi wanaamini viongozi hao wa kijeshi hawana mamlaka ya watu wao kuchukua hatua kali kama kuziondoa nchi hizo tatu kutoka ECOWAS. Suleiman Dahiru, mwanadiplomasia mstaafu kutoka Nigeria, ni mmoja wa wale wanaoshikilia maoni hayo. Balozi huyo wa zamani wa Nigeria anawaona viongozi wa kijeshi wa Mali, Burkina Faso na Niger wakijionyesha kama watu wenye nadharia ya idealisti na si ya realisti, wanaotumbukiza watu wao katika mtafaruku wa kijamii na kiuchumi pamoja na kisiasa. Walakini watu wa pande zote za mgawanyiko walikubaliana kuwa shida hii itakuwa na athari kubwa, wakati wale walio upande wa AES wanafikiri mgogoro huo umemaliza jumuiya ya kikanda. Wale waliobaki ECOWAS wanatumai kuwa nchi hizo tatu zitafikiria upya uamuzi wa mapema au baadaye. Moja ya hasara ya mgogoro ndani ya kanda hii ni usalama wa umma ambao viongozi wa pande zote mbili wanadai kuupa kipaumbele zaidi. Hata wakati nchi za eneo hilo zilipowekwa pamoja chini ya ECOWAS, bado zilijitahidi kuzuia hatari zinazotokana kwa majambazi na waasi. Kulingana na wachambuzi, kuongezeka kwa pengo kati ya kambi inayojitenga na jumuiya hiyo kutawatia moyo zaidi majambazi na waasi ambao tayari wanafanya uhalifu katika eneo hilo. Ikiwa kuna sababu yoyote ya kuwa na matumaini, nchi katika eneo hilo huenda zikatumia ushawishi wao wa pamoja kuokoa ECOWAS, kulinda maslahi ya pamoja. Watu wengine wenye muono tofauti wanafikiri kwamba kujitenga kwa nchi hizo na ECOWAS kunaweza kutatiza biashara katika nchi zisizo na bandari kama Niger na Mali, kwani zinategemea nchi wanachama wa ECOWAS kusafirisha bidhaa kwa njia ya bandari. Nchi hizi zitateseka. Niger tayari ina tatizo katika kusafirisha mafuta yake kupitia Benin, dhahiri inafahamika. ECOWAS imempa mamlaka Rais Faye wa Senegal na wenzake wa Togo Faure Gnassingbé kuwashawishi watawala wa kijeshi wa Mali, Burkina Faso na Niger kujiunga tena na umoja huo wa ECOWAS. Ingawa hakuna mtu amekata tamaa, mvutano huo hauwezi kusitishwa. Mwaka uliopita umeonyesha kwamba itachukua zaidi ya diplomasia kupata suluhu katika mvutano huo wa Wa kikanda.